Chapia Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi ni wakati mzuri wa kwenda kusikiliza kwaya zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitaanza na wenyeji. Mtakaribia mahali hapa, mtatupa wimbo mmoja. Baada ya wenyeji, jipe moyo. Mjiandae.
Mwambie Bwana ni kiu yako. Kiu yangu ni haja yangu. Oh, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu, maombi yangu, maombi yangu
Yafike kwako.
Moyo uliopondeka,
Moyo uliopondeka utadharau.
utadharau, Ni kiu yangu, ni haja yangu, fanane nawe Yesu,
Haja nifanane nawe,
fanane nawe, Oh, mwambie Bwana akikutazama, wakinitazama, wakuone wewe,
nifanane. Wakuone
wewe, nifinyange Bwana,
Unifinyange,
finyange,
nifinyange.
Wakinitazama, wakuone wewe, nifinyange,
Tazama,
Inua mkono wako juu, inamisha kichwa chako chini. Baba, katika jina la Yesu, jina lako limeinuliwa, jina lako limetukuzwa. Nasi Bwana, jioni ya leo tunaungana na makerubi, maserafi, wazee 24 na wale wanne wenye uhai huko mbinguni, tukikuinulia sifa za mioyo yetu Bwana. Uinuliwe wewe peke yako. Sante kwa ajili ya mama yule, sante kwa ajili ya dada yule, sante kwa ajili ya baba yule na kijana yule na watoto hawa ambao Bwana umewapatia kibali cha kukanyaga katika hema hii na katika viwanja hivi. Bwana, ni nani anayeweza kwenda kuwahudumia? Ni wewe. Kila mmoja aliyekanyaga hapa, Bwana, kuna jambo anataka utende katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Shuka Bwana, utuhudumie wewe, wahudumie watu wako Bwana. Wengine wamekanyaga katika viwanja hivi hawawezi, wengine wakiwa katika magonjwa mbalimbali. Naomba Yesu, achilia nguvu yako ikapite katikati yao ikawahudumie. Na mwinua mtumishi wako e Bwana anayepanda kusimama kunena siri za ufalme wako. Yesu, naomba achilia mafuta yakashuke kwake kama jinsi mafuta yashukavyo ndevuni mwa Haruni hata upindo wa vazi lake. Katika jina la Yesu, jaza neno lako katika kinywa chake. Nenda tumia kinywa chake kama kinywa chako Jehova. Neno la mamlaka likakae kwa wingi ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na kila mwenye pumzi na aseme amen. Sema amen.
Amen.
Kelele hiyo haitoshi, piga kelele za shangwe kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Weka tena sadaka ya makofi ya juu kwa Bwana. Amen, amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Yesu tena kwa makofi mengi mengi katika jina la Yesu. Hebu kama una amani siku ya leo, unaamini ya kwamba Bwana atatenda kitu kwako, ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Ongeza tena, hayo yatoshi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Osha mkono wako mmoja juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Umenipa kibali tena kuiona. Ninajua ni wewe tu uliyeniwezesha, sio kwa nguvu wala kwa uwezo wangu, bali ni kwa uwezo wako. Majira haya na wakati huu niko tayari kusikia neno lako. Niko tayari e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila utawala wa giza hauna mamlaka mahali hapa, hauna mamlaka mahali hapa. Falme za kichawi hazina mamlaka mahali hapa. Ibada za kishirikina hazina mamlaka mahali hapa. Yesu Kristo, tawala mahali hapa na nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Hebu ongeza tena kelele yako kwa Bwana. Ninampenda Yesu, nasema ongeza tena kelele yako kwa Bwana. Naomba niulize swali, ni nani anapenda kelele? Nyosha mkono wako juu kama unapendaga kelele. Yupo? Hakuna mtu yote anapenda kelele. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda kuzimu kumenyamaza kimya, ni makelele tu ya watu wanaoteswa. Bwana asifiwe. Ila ni mmoja tu anayependa kelele. Imeandikwa na Biblia, paza sauti yako kama tarumbeta. Bwana asifiwe. Iko hivi, Mungu tunayemtumikia ni Mungu anaweza kutafsiri kelele yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kumshangilia Yesu? Naomba wale walioko kule mbali, japokuwa mnanisikia, lakini mkisogea karibu na uwepo wa Mungu inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu mapepo na majini huwa yanakaa huko mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usikute, naomba tusogee tu, eneo letu ni kubwa, sogea tu huku, hata usiogope jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Uko sehemu salama sana. Amen. Mwambie mwenzako, nipe nafasi ya kumshangilia Bwana leo. Hebu niachie nafasi, usinibane. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumshangilie Yesu sana kwa matendo makubwa anayoendelea kuyafanya, na siku ya leo ataenda kufanya tena makubwa zaidi ya siku zote. Amen. Inua mikono yako juu, sema: Ee Yesu, niko tayari kupiga kelele kwa ajili yako, kwa ajili yako. Kelele yangu, kelele yangu uitafsiri wewe. Kwa hiyo kelele, kukawe na shangwe kwenye familia yangu, kukawe na shangwe kwenye uchumi wangu, kukawe na shangwe kwa watoto wangu, kukawe na shangwe kwenye masomo yangu, kukawe na shangwe kwenye kila siku ya maisha yangu. Haleluya. Na mimi sasa kama mtumishi wa Bwana aliyenituma ninasema hivi, kwa kadri utakavyokuwa unamshangilia Mungu kwa nguvu, ndivyo Mungu atafanya mambo kwenye maisha yako, na kila siku utakuwa unakimshangilia yeye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Macha, jiandae, tengeneza ile koo lako vizuri. 2, mwisho 3, 2.5. 2.5. Mara ya tatu mshangilia Yesu. Paza sauti yako juu kabisa. Haleluya! Pigia Yesu kelele za shangwe. Haleluya! Piga miruzi kwa Bwana, piga kelele kwa Bwana. Yeye anaweza kutafsiri kelele yako, yeye anaweza kutafsiri hiyo kelele. Anasema pigeni kelele mbele za Bwana, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Ikombo umekombolewa, Ikombo umekombolewa, Ikombo umekombolewa. Wana wa Israeli walipiga kelele, ukuta wa Yeriko ukaanguka. Piga kelele kwa Bwana, ukuta wa mateso unaanguka Ikombo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila vikwazo vinaanguka. Piga tena kelele kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Bado ungana na mwenzetu, endelea baba, hukukosea. Bado, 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 bado.
Mafurushi yao wakiondoka Ikombo, wakiondoka na mauchawi yao. Oh, ukuta wa Yeriko umeanguka. Piga kelele tena, bado bado, kwani unachoka? Unachoka kwa nini? Unachoka kwa nini? Aliyetushindia yuko hai, aliyetushindia yuko hai, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa Mfalme wa wafalme, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Alikufa msalabani kwa ajili yako, hawezi akakuacha. Niliona ushindi, ninaona ushindi, niliona ushindi. Natangaza ushindi, natangaza ushindi. Haleluya! Wamepigwa, wamepigwa, walikuwa wanakimbia, walikuwa wanakimbia. Ikombo umeokolewa, Ikombo umepona. Oh! Haleluya, haleluya! Yes! Yesu, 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 Yesu. Haleluya, haleluya. Bado kuna watu wanashangaa, kuna watu wanashangaa. Hebu endelea kupiga kelele tu kwa Bwana. Wakati unaendelea kupiga, wapo watu wanafunguliwa. Wakati unamshangilia Yesu, Yesu anasema anakaa katikati ya sifa, katikati ya sifa, katikati ya sifa. Yesu huyo, naona mbingu zimefunguka, malaika wa Bwana wanashuka mahali hapa, wanashuka mahali hapa, wamebeba bendera imeandikwa ushindi katika Kristo Yesu. Wamebeba bendera za ushindi, wamebeba bendera za ushindi. Haleluya! Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Kuna watu wanavuka, kuna watu wanapona, kuna watu wanaokolewa kwa sababu Bwana yuko mahali hapa, kwa sababu Bwana yuko mahali hapa. Haleluya!
Humtenga mwanadamu mbali na Mungu na kufungua mlango wa mashambulizi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi humtenga mwanadamu mbali na Mungu wake na kufungua mlango wa mashambulizi kwa huyo mtu. Kwa hiyo somo letu limekuja mahususi ya kwamba tunapaswa kutubu dhambi na kuziacha. Bwana asifiwe. Sio kutubu tu, ni kutubu dhambi pamoja na kuziacha na kujiweka tayari kuishi kila siku kwa maisha ya toba, kuishi kila siku kwa maisha ya unyenyekevu na kumcha Bwana na kumtafuta Bwana kwa njia ya kulisoma neno na kwa njia ya maombi na kwa njia ya kumwimbia Bwana. Kwa hiyo wakati wote umejiweka tayari kumgoja Bwana. Saa yoyote anaweza akaja kwako, usiku au mchana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza akakukuta sehemu yoyote na akakutaka ikawa ni siku yako ya mwisho. Kwa hiyo lazima kila mmoja atubu na kuachilia maovu yake na kutupilia mbali kila aina ya mzigo mzito na kila aina ya dhambi ili aweze kuwa huru kumgoja Bwana. Kwa hiyo pointi ya leo nasema dhambi humtenga mwanadamu mbali na Mungu wake na kufungulia malango ya mashambulizi. Isaya mlango wa 59 mstari wa 2. Isaya 59 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Kwa hiyo kitu ambacho kinamfarakanisha mtu na Mungu wake ni dhambi. Kwa hiyo dhambi ikiingia katikati inakutenga wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikisha kutenga mbali na Mungu wako, manake umepoteza msaada, manake umepoteza utetezi, manake umepoteza ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawasemi amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anachotafuta ni watu.
Ni watoto ni waganga. Toka hapo. Kimbia kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo dhambi inawatenga watu na Mungu wao ili aweze kuwashambulia. Kama shetani akitaka kuiteka Ikombo na kuwashambulia watu wa Ikombo, lazima atengeneze mazingira watu wa Ikombo wapende uganga kuliko kumpenda Mungu. Kwa hiyo watu wakishakaa wameshikilia mambo ya kiganga, shetani anakuwa anapata uwepo wa kishetani unakuwa mkubwa kuliko uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kwenye eneo uwepo wa kishetani ni mkubwa kuliko uwepo wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuulize swali. Hivi sehemu tukisema ya kwamba kuna uchumi mkubwa, maana yake nini? Tusaidiane hapo watu uchumi. Tukisema eneo lenye uchumi mkubwa, maana yake nini? Maana yake mzunguko wa hela ni nini? Mzunguko wa hela ni nini? Ni mkubwa, si ndio? Na sehemu ambayo uchumi wake uko chini, maana yake nini? Mzunguko wa hela nini? Maana yake upatikanaji wa hela ni mdogo, fursa ziko chache. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake palipo na uwepo wa Mungu mkubwa kuna nguvu za Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Palipo na mzunguko mkubwa wa shetani, palipo na mzunguko mkubwa wa watu kutegemea waganga na watu kufanya dhambi, hapo kuna uwepo mkubwa wa nini? Wa nguvu za giza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ule uwepo wa kishetani kwenye hilo eneo unakuwa ni mkubwa kuliko uwepo wa Mungu. Kwa nini? Uwepo wa Mungu unakaa ndani ya watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Na uwepo wa kishetani unakaa ndani ya watu wa kishetani. Kwa hiyo kama Ikombo watu wengi wakiwa wameokoka, hapo mzunguko wa nguvu za Mungu hapo unakuwa ni mkubwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale watumishi wanaweza wakanielewa, kuna sehemu ukifika hauhitaji hata kuomba sana, uwepo wa Mungu hapa. Bwana asifiwe. Lakini kuna sehemu nyingine lazima ung'ang'ane sana, ndipo uone ya kwamba hapa mahali kuna uwepo wa nani? Wa Mungu. Manake ni mzunguko wa uwepo wa Mungu ni mkubwa kwenye hilo eneo. Unakuta mtumishi wa Mungu akifika anasikia tu nguvu za Mungu zinashuka ndani yake. Lakini kama hilo eneo kuna uwepo wa kipepo sana, hapo eneo linakuwa ni ligumu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Manake shetani anachotafuta kuiangamiza Ikombo, anatafuta watu wengi wa Ikombo wawe ni watenda dhambi. Anajua kabisa kama watu wa Ikombo wakiwa ni watu wanaotenda dhambi sana, manake uwepo wa Mungu hapo unakuwa ni mdogo. Uwepo wa Mungu kisha kuwa mdogo, hata wale ambao ni watumishi wa Mungu wa kweli wanazidiwa na ile nguvu ya giza, wanakuwa wanapoa kiroho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama eneo lina watumishi wengi, lina watu wanaoimba katika roho na kweli, wanaimba katika roho na kweli, wanamsifu Mungu katika roho na kweli, hapo uwepo wa kimungu unakuwa ni mkubwa. Manake hata hapo huwezi ukakuta mambo ya kiganga ni mengi. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Mungu angalia kwamba mmedanganywa. Hicho kitu Mungu angaliagi. Bwana asifiwe. Mungu anaangalia kwamba mmemtenda dhambi. Haangalia kwamba hao watu wangu wamedanganywa. No. Anaangalia kwa nini umetenda. Hakuna kwenda kusema kwa Mungu ni huyu mwanamke ulionipa ndiye aliyenidanganya. Adam kakosea. Bwana asifiwe. Kwa nini umekula tunda? Si huyu mwanamke ulionipa. Ndio maana sasa hivi ukimuomba Mungu akupe mke, hakupi kwa kukuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba wote unaota unakimbizwa na ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atakachokupa ni ishara tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hataki kulaumika tena. Si huyu mwanamke ulionipa. Umekosea wewe, unamzingizia mwenzako. Bwana asifiwe. Manake shetani, Mungu angalia kwamba shetani amekudanganya. Mungu anachoangalia ni kwa nini umenitenda dhambi. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba dhambi zinatutenga mbali na Mungu. Ili nini? Ili tukose msaada, ili tukose uponyaji, ili tukose faraja, ili tukose amani, tukose mafanikio, na shetani atutumie anavyotaka. Leo kataa katika jina la Yesu. Leo kataa kwa jina la Yesu. Sema sitadanganywa tena katika jina la Yesu.
Anasema lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msimuone. Sikiliza, Mungu sio kwamba anaficha uso wake, ila kinachoficha uso wa Mungu ni nini? Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hilo wingu? Si umeona hilo wingu? Kuna sehemu kumetoboka. Unaona blue bahari, eh? Si ndio? Sehemu nyingine unaona kuna nini? Kuna weusi, si ndio? Ile blue bahari imefanyaje? Imezibwa. Maana yake ukitenda dhambi unaziba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akiangalia hakuoni tena. Kwa nini? Mungu hawezi kuangalia sehemu yenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi inauficha uso wa Mungu. Kuna wakati utapitia magumu, unajaribu kumuita Yesu lakini hawezi akakusaidia. Ndio maana shetani wakati unaita anakucheka. Kwa nini anakucheka? Anaona kabisa juu yako kuna dhambi imekaa. Maana hata ukiita anajua kabisa Mungu hawezi akakuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kukemea pepo, unaliambia toka kwa jina la Yesu, nalo linakwambia toka kwa jina la Yesu. Ukishaona hivyo ujue juu yako una dhambi ambayo imeficha uso wa Mungu. Bwana asifiwe. Hebu leo tukaondoa hilo wingu hapa Ikombo katika jina la Yesu. Wingu likaondoke na Mungu akitutazama anatuona katika jina la Yesu. Ukiita ataitika. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Wala hataki kusikia. Kwa hiyo kuna wakati Mungu hataki kusikia, hataki kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Leo ngapi wana vitu vya uganga? Ulienda kwa mganga ukapewa, umevichimbia kwenye nyumba yako mpaka leo. Nyosha mkono wako wa rohoni juu. Sasa hivyo vitu nenda kachimbue vyote, leta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, unamiliki sijui ulipewa dawa kwa mganga uchimbie kuzunguka nyumba yako, nenda kachimbue. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kachimbue, la sivyo hamna msaada wa Mungu hapo. Vile vitu ulivyochimbia ndio vinaziba baraka zisishuke, vinaziba usimuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mngekuwa muendi kwa waganga, Mungu asingetutuma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mngekuwa mtendi dhambi, tusingetumwa hapa. Bwana asifiwe. Yona alitumwa wapi? Alivyotaka kukimbia akamezwa na samaki. Bwana asifiwe. Rudi kule kule kule. Kwa nini Mungu anamsisitiza aende kule? Kwa sababu kuna watu wamemkosea Mungu kule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisikia somo kama ili usianze angekuwepo mtu fulani alisikie. Ni wewe ndio unaotakiwa usikie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umechimbia vitu kwenye nyumba yako ambavyo ulivipata kabla wewe hujamjua Yesu, na leo umemjua Yesu. Nenda kachimbue vyote, usichome mwenyewe. Leta tuchome hapa katika jina la Yesu. Tumeshaanza kukusanya hivyo, Jumapili tunachoma vyote hapa tukimshangilia Yesu. Bwana asifiwe. Wewe leta tu, hatutakuhukumu bali tumekuokoa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Hebu leo tukatubu dhambi na Bwana akaturejea katika jina la Yesu. Warumi 3 mstari wa 23. Warumi 3 mstari wa 23 anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ukitenda dhambi unapungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Dhambi kazi yake ni kuanza kupunguza. Ulikuwa ni mtumishi mzuri, ukisimama Mungu anaonekana, lakini kwa sababu ya dhambi ya kiburi, kwa sababu dhambi ya umbea, kwa sababu ya dhambi ya masengenyo, kwa sababu ya dhambi ya ulevi kidogo, kwa sababu ya dhambi ya uzinzi kidogo, ule utukufu wa Mungu umepungua, umepungua. Ulikuwa ni mwombaji mzuri, ulikuwa ni mfungaji mzuri, lakini sasa hivi sio mwombaji tena, sio mhubiri tena. Ulikuwa unapiga step vizuri, leo hii umeacha. Kwa nini? Kwa sababu ulitenda dhambi na utukufu wa Mungu ukaenda ukifanyaje? Ukapungua. Baada ya kupungua ukiisha, shetani anaanza kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu akarudishe utukufu Ikombo katika jina la Yesu. Sema amen. Acha Mungu akarudishe kipawa chako ambacho ulikuwa nacho ukiwa mdogo katika jina la Yesu. Acha Mungu ainue kipawa chako kilicholala katika jina la Yesu. Biblia inasema enyi wenye vipawa msiache kutumia vipawa vyenu. Bwana asifiwe. Najua hapa kuna waimbaji lakini umejidharau. Hebu leo inuka katika jina la Yesu. Kuna wahubiri umejidharau, hebu inuka leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote tunayoyafanya hatuyafanye kwa uwezo wetu, bali tunafanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Ili uamini hichi, chukua ongea kama mimi. Sauti yako itakauka sijui wiki ngapi. Lakini niweke hapo tuombe mpaka kesho uone kama itakauka. Bwana Yesu asifiwe.
Haiwezi kakauka, kwa maana haya yote tufanye kwa uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Maombi tunayofanya, jitihada tunazozifanya, hatuzifanyi kwa nafsi zetu. Ndio maana unakutana, nimetoka kule labda asubuhi nimeamka,
Mtoko, afya inaendeleaje? Sijui umeamkaje? Unajisikiaje? Yaani mimi namshangaa ujue. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hata niombee watu wote peke yangu, nikiamka bado niko vile vile kama mwanzo. Kwa nini nilikuwa sifanyi kwa uwezo wangu, bali ni Bwana anayefanya. Kubali Mungu atumie mwili wako, kubali Mungu atumie uhusiano wako, kubali Mungu atumie ujana wako, kubali Mungu atumie uzee wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikutumia kuna raha, Mungu akikutumia kuna raha. Watu wanaweza kukuchukulia wa kawaida, lakini wewe sio wa kawaida katika jina la Yesu. Yesu asifiwe.
Chukua hii hapa, Yeremia 4 mstari wa 22.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu.
Sema wapumbavu. Sema kwa msisitizo, pumbavu.
Hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili.
Ni ya Mungu, sio yangu.
Wewe kijana ni kupita na wasichana, unaangalia visichana vinavyokuwa ili uvitoe usichana wao. Endelea tu kutoa, na wewe utatolewa na shetani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujue nini tunachokifanya, tuelewe.
Usiwe mpumbavu kupafu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako sio pumbavu. Si unajua cha kufanya? Kwa nini ufanye? Kupafu kabisa. Unaenda kwa mganga hata nyumbani ya kwako ni nzuri zaidi yake. Mganga nimekuja, nina shida. Kwanza kwa tulia hapo. Ana pepo. Unajua pepo la utambuzi? Mnajua pepo la utambuzi? Mnajua pepo la utambuzi? Hata vile msomi, pepo la utambuzi ni pepo ambalo linaweza likasoma shida yako, likakusoma, likakujua hadi wewe ni nani. Bwana asifiwe. Imeandikwa pale wakati Petro na Yohana wanaenda wapi? Kusali, si ndio? Kama sijakosea. Bwana asifiwe. Akakutana na mtu mwenye pepo la utambuzi, likasema hakika hao ni watoto wa Mungu aliye hai. Amen. Jamaa akamwambia funga kinywa na mtoke mtu huyu. Bwana asifiwe. Sasa tunaenda kwa waganga tunatishiwa. Jana ulilala, kuna kitu kiligonga bati. Ndio mganga. Leta machozi ya kuku debe. Sasa nayatoa wapi mganga? Ama uwezi. Wewe mbona unakatia? Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kuleta machozi ya kuku debe moja, leta milioni 1. Naipata wapi? Kalete ng'ombe iliyo naona kuliko. Kalete. Bwana Yesu asifiwe. Watu ni hivi tu. Wakati lipo jina la Yesu tulilopewa, ukilitaja hilo jina la Yesu, shida zako zote zinaondoka. Ukitaja jina la Yesu, magonjwa yanaondoka. Biblia inaniambia kwamba lipo jina moja tulilopewa, ni jina la mwanaume Yesu. Hakuna jina jingine popote chini ya mbingu lituwezalo kuokoa isipokuwa jina la Yesu. Jina la mganga haliwezi kukuokoa, jina la rais haliwezi kukuokoa, jina la mawaziri haliwezi kukuokoa, jina la mganga haliwezi kukuokoa. Yesu mwenyewe anaweza kukuokoa.
Ukilitaja jina la Bwana inatosha. Bure brush. Mwambie mwenzako bure brush.
Na msizane kwamba tukisema sadaka mtoe ni kwamba tunazitaka. No. Sadaka ni jambo la kiibada. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni jambo la nini?
Ibada.
Ni jambo la nini?
Ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi hatukuponyi kwa sababu unatoa sadaka. Sisi ni bure brush.
Amina.
Ni wewe ukitendewa na Bwana, ukiona Mungu yafaa nimrudishie utukufu na heshima na mamlaka, kwamba Mungu umenisaidia, ugonjwa nilioteseka nao hospitalini muda mrefu, nimemaliza mifugo yangu kwa sababu ya hili tatizo, umeniponya ndani ya sekunde moja kwa jina la Yesu pekee, basi mimi nakurudishia shukrani yangu mbele za Bwana. Unamrudishia Bwana, sio kuwapa watumishi. Sisi hatulagi sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakulaga chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpa Bwana, Bwana akiamua kutupa anatupa, akiamua peleka kwa watoto yatima unapeleka, jengea kanisa unajengea kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo Bwana atakuponya, akudhihirishie maneno haya ya kwamba kwa jina la Yesu tunapona magonjwa yetu, kwa jina la Yesu tunafungulia vifungo vyetu. Sijaona mtu ambaye anamjua Yesu angepiga kelele kwa Bwana aseme asante Yesu.
Amina.
Choka kabisa nyie. Sema mna shida, mmechoka sana eti? Mmechoka, shetani amewachosha.
Hatujachoka.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui. Hawa hivi, mtu anakuja kanisani akaona kwamba akiombewa hapo atapona, akaenda kwa mganga, anamjua Mungu? Anamjua Mungu?
Hamjui.
Biblia inasema japokuwa tunamtafuta Mungu kwa kumpapasa papasa, lakini anatutendea mambo makubwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida moja mnachokosea, mnashusha watumishi wa Mungu hadhi. Mnashusha watumishi wa Mungu hadhi. Ukimshusha mtumishi wa Mungu hadhi, hata akuombee mpaka kesho huwezi kufunguka. Hicho Biblia, ndio maana Yesu akasema mnamwamini Mungu, niamini na nani? Maana yake nini? Alikuwa anatafuta, usiponiamini mimi, Yule anaonipa mimi kije kwako hawezi kikapita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapandisheni watumishi wenu hadhi. Usimchukulie mtu wa kawaida hata kama unamuona ni wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Akitamka neno linakuwa kwako. Sasa unasubiri mpaka kina Mwamposa waje hapa ndio ufunguliwe, utasubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wana mpango wa kuja huko kijijini, kama wananisikia wasikie tu. Bwana Yesu asifiwe. Kijijini wanamwachia nani ahubiri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, Yesu wangu asifiwe. Yesu aliyenituma hapa asifiwe. Yesu Mungu wako asifiwe. Aliyekufa msalabani asifiwe. Aliyefufuka kutoka kwa wafu asifiwe. Aliyesema imekwisha asifiwe. Aliyesema niko ambaye niko asifiwe. Aliyesema nitarudi asifiwe. Aliyesema tubuni asifiwe. Aliyesema mimi mponyaji wako asifiwe. Haleluya. Jesus. Anasema hivi, hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu leo tumuombe Mungu katika kutenda mabaya atugeuze tuwe kama watoto wachanga. Hivi unajua kwa nini Yesu alisema ufalme wa Mungu, yoyote asiyopokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa? Unajua alikuwa anamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani asiye kumchapa mtoto wake mpaka yeye mwenyewe akataka kulia? Unakachapa katoto fimbo mpaka kanaenda kanakasirika, alafu baadaye dakika ngapi? Dakika 3 tu ni rafiki yako. Njoo, kanakuja kakitabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe semwa tu kidogo, yaani umenuna mpaka sura imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sitakusamehe mpaka nimeingia kaburini. Sawa. Ukifika kuzimu ile umekufa hivi, mapepo nayo atakuziaki hivyo hivyo. Sitakusamehe mpaka mtakaposhuka kaburini. Kwenzi. Bwana Yesu asifiwe. Wanakutesa huku wanakufanyaje? Wanakuziaki. Kuzimu ipo, mapepo yapo, makuzimu, yani shetani yupo. Ukifa wakati unangojea ile siku ya mwisho, shetani atakutesa, atakuziaki kwa dhambi ulizozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kile unachokifanya atakuziaki nacho, na hakuna maumivu yanayokuwa makali kama mtu akuziaki wakati anakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule kuliko mtu anakuchapa huko anakusema, ni bora anichape aniue kuliko ananichapa huko ananisema. Yaani mtoto lakini mjeuri, sijui nini na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa inauma zaidi kuliko nini? Yule anakuchapa tu akiwa bubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mioyo yetu igeuke, akili zetu zigeuke. Hebu kuwa na akili katika kutenda mema katika jina la Yesu. Katika kutenda mabaya, jidai wewe ni mjinga, onekana tu wewe ni mshamba. Bwana asifiwe. Lakini katika kutenda mema, kaa vizuri na Mungu, utaheshimika katika jina la Yesu. Hata kama wataki Mungu atafanya kitu, wakikutazama watasema hakika ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia na la mwisho hili, Zakaria mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Zakaria mlango wa 3, mlango wa kwanza mstari ule wa 3 mpaka ule wa 5. Neno la Mungu linasema, basi uwaambie, sema basi uwaambie. Ndio nawaambia hivyo. Jikute sasa unataka aliyofufuka kwa wafu ndo aje akwambie, utajua mwenyewe. Basi waambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala hawakusikiliza, asema Bwana. Mstari wa 5, je, baba zenu wapo wapi? Nao manabii je, wanaishi milele? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua siku za mwisho zimeshakuja mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kina Yohana walipokuwa wanahubiri, kina Petro mpaka kupigwa, ili kile kizazi kiko mpaka leo. Kuna yupo hata mmoja? Wale waliotoka safari ya kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, wako hata mmoja hata leo? Musa yupo? Wapo. Siku zao zimefanyaje? Kwa hiyo Yesu alipokuwa anahubiri anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haujawakuta ufalme wa Mungu? Sasa usema nasubiri Yesu akirudi, anakuja pap, unashangaa. Basi waambie Bwana Mungu asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo Mungu amenituma kwenu ya kwamba tumrudie Bwana. Wewe uliye mlevi, acha ulevi, mrudie Bwana aliye hai. Wewe uliye mzinzi, achana na wewe uzinzi, hauna faida, mrudie Bwana aliye hai. Wewe uliye mchawi, achana na wewe uchawi, mrudie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi kwa Bwana hakuna hasara. Ukirudi kwa Bwana hakuna hasara. Yeye atakusamehe kabisa. Hata kama watu watasema huyo alikuwa mzinzi, lakini Bwana ameshakwisha kukusamehe. Hata kama watu wanasema huyo alikuwa mchawi, wanakukimbia hata kwenye kitu kikawa na kuondoka, lakini umejisalimisha kwa Bwana, ukaacha na uchawi ukarudi kwa Bwana. Hiyo Bwana kwa sababu ya haki katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usione haya kumkiri Yesu mbele za watu. Usione haya kumuibisha shetani mbele za watu. Leo kubali, acha uchawi, uwezi ukafa.
Amina.
Tukaona kana vitoto vyenu hivi ni vichawi vimeua watu hawa. Miaka 5 ameshaua watu watatu. Anapiga mchuzi ni damu, mtoto wa miaka 3. Unatumia nani? Bibi yangu, sijui nani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunawafundisha nini hao watoto? Na hutaki kuacha. Alafu vimeambiwa, vinatishia, vinaambiwa ukisema tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kana kuwa nako, yani sijui wanawaambiaga nini nyewe wachawi, kufeni simfe tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawataki kutubu siwafe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, watubu, lazima wafanyaje? Lazima wafanyaje? Watubu tu. Bwana Yesu asifiwe. Tubuni basi. Biblia inasema tubuni basi. Tubu basi wa mama. Tubu basi wa baba. Tubu basi wa kikongwe unakaribia kufa. Bwana Yesu asifiwe. Tubu basi wa mama unakaribia kufa. Au nadhani Mungu anakuacha kwamba wewe ni wa thamani sana? Kuna vichawi vinajidai kwamba vikiona vinakaribia kufa vinaua mtu ili hivyo viendelee kuishi. Sio kwamba Mungu anasema kwamba unadharau wema wa Mungu. Unadharau Mungu anapokuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Tubu mama, acha. Ni kweli wanakutishia, ni bora ufe mikononi mwa Bwana. Nataka nikwambie leo, ukimpokea Yesu hapa, hata aje shetani mwenyewe kutoka kuzimu hawezi akakuua. Endapo tu utamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukachoma na hayo mauchawi, nakwambia huwezi kufa. Unanisikia? Ufi mama, ufi. Nasikia tu anasema hujui mtumishi, haujui tu mtumishi unachoongea. Wanaua kweli, ni kweli najua wanaua, lakini Biblia inasema msimwogope yeye awezaye kuua mwili, ni afadhali muogope yeye awezaye kuua mwili katika roho na jehanamu. Hata ukikata maiki ndo nakwambia Bwana Yesu asifiwe. Acha tu, acha, acha, acha. Bwana Yesu asifiwe. Wanadanganywa na shetani, ukiacha tunakuua, kwa sababu waliona kabisa kuna mtu mmoja aliacha alafu akarudisha mamiguu nyuma. Aliporudisha mamiguu nyuma wakamchinja. Unaona huyu si alitoka huyu, wanarudisha zile video kwamba alimkiri Yesu na kupokea, alafu baadaye akaenda tena kwa mganga. Shetani akasema umerudi kwangu, ngoja nikuchinje mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukimkubali Yesu, ukikaa ndani ya Yesu, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale tunayasahau, tunakuwa viumbe vipya. Ni kweli mama ulikuwa unazini sana, ni kweli binti ulikuwa unaanguka sana, lakini ukimpokea Yesu unakuwa mpya Katika jina la Yesu unakuwa mpya, unakuwa mpya. Yesu hakuja kwa ajili ya watakatifu, alikuja kwa ajili yako wewe mzinzi, wewe mwenye dharau, wewe mwenye kiburi, wewe mwenye fedhea. Bwana Yesu, wewe mwenye kunungunika ndani ya kanisa, unanungunika kanisa, usema la kwako ni la kwako hili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine mpaka alikuwa anapinga mkutano usije. Ushindwe kwa damu ya Yesu. Hatuna hela sasa hivi. Huna hela, kwani umeambiwa tunakuja kwa ajili ya hela? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kwako wewe ambaye unadharau. Baba vipi hapo mama? Wingu mbona linacheza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kwa ajili ya wewe ulioko kwenye kwaya ambao unasema pasipo mimi hii kwaya haiwezi kaimba. Nani kakwambia hebu ondoka na sauti yako uone kama Bwana aleti mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajidai ni miungu kwenye kwaya zao, kwenye vikundi vya maombi, wanajiona wao ndo viongozi wakubwa. Pasipo wao hakuna kwaya haiwezi kaendelea. Nani kakudanganya? Hebu pisha uone kidogo, uone kama utukufu wa Mungu hautashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ana kwenye kanisa anajiona kwamba yeye ndo mtoaji sana, anachanganya wengine, anasimanga wengine, afu hautaki tukuseme uache pombe na wanawake. Acha kwa jina la Yesu. Hebu acha usitoe uone kama kanisa haiendi. Watu kwanza hapo washaokoka. Zile 200,000 tulihesabu jana hapo ilikuwa laki ngapi? Kama 300,000 kasoro hivi, 300,000 vile viti hivi viti waliokalia watumishi ni viti vingapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama ushaenda kwa mganga na umeokoka na unamtaka Yesu, hakikisha umenunua kiti kimoja kwa ajili ya kanisa. 25,000. Bwana Yesu asifiwe. Ichanganye sasa usinunue. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Agano la Kale kila dhambi ilikuwa na mnyama wake. Uongo? Kadhambi kadogo, sijui ng'ombe wa miaka 7, sijui na njiwa, sijui na nini. Hivi leo zingeletwa tungeweza? Tungeweza. Kwa hiyo dhambi yako si ungemaliza mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Basi waambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia. Kwa hiyo kuna watu wameenda mbali na Mungu wao, wameenda kwa waganga. Yesu anakuambia toka huko kwa uganga, nirudie mimi nami nitakurudia. Akasema msiwe sawa na baba zenu ambao wana manabii na watumishi wa Mungu aliwalilia. Hamna watu ambao waliwafundisha. Wenye miaka kuanzia 40 nyosha mkono juu. Walioko hapa. Watumishi tuna miaka mingi kuliko washirika, lakini washirika wanaonekana wana miaka mingi kuliko sisi. Tumikie Bwana hutazeeka. Bwana asifiwe. Sikia. Haya, wenye miaka kuanzia 30 nyosha hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ukiwa na miaka 5 ambao walikuwa wanahubiri ni hao unaowaona, ambao walikuwa anakuhubiria wanaishi mpaka leo? Kipindi wewe unakuwa baba zako wako mpaka leo? Walikuwa hawahubiriwi? Si walikuwa wanakuambia na twende kwa mganga, si ndio? Lakini watumishi si walikuwa wanasemaga msiende kwa waganga? Tangia kipindi hicho ukiwa mdogo, si wewe unasikia hivyo? Baba yako yupo? Aliyekuwa anamhubiria yupo? Wanajuana huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ulinihubiria, kwa nini hata hukunipiga hata makofi? Yaani mtu anaungua kiasi kwamba natamani hata kipindi hicho angepigwa hata makofi. Acha uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mateso anayoyapata. Leo tunakwambia free, ukiwa kuzimu huko utatamani tuchovye kidole hivi, itakuwa haiwezekani tena. Bwana asifiwe. Akasema Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu, lakini hawakusikia wala kunisikiliza, asema Bwana. Manake watu wa zamani walihubiriwa, watu wa zamani walihubiriwa, na sisi tumehubiriwa tokea tuko wadogo. Tangia Sunday school tunafundishwa tu tokea tuko wadogo. Jamani wachawi wapo, jamani tusifuate uchawi, jamani tusiende kwa waganga. Lakini watu bado wameng'ang'ania, bado wameng'ang'ania mairizi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie yatakuua. Waling'ang'ania lakini hayakuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna dada mmoja leo tu, jana tulimwombea usiku. Nikamwambia wewe ushaenda kwa mganga? Akasema ndio. Una vitu vya kiganga? Ndio. Unavitumiaje? Huwa naekaga afu nalalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amekula mkongoto kule, akaja anakuja kutafuta maombi. Ile rizi silingekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna mavitu yasiyoweza kutufanyaje? Tuna mavitu yasiyoweza kutufanyaje? Kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ameombewa, amepona, hajapona? Sasa kumbe mnamjua nyinyi wambea, mimi sipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Hayo mauchawi hayawezi yakatusaidia, zaidi yanatumaliza. Bwana asifiwe. Hayo mauganga hayawezi yakatusaidia, zaidi yanafanyaje? Yanatumaliza. Hayo madawa ya kiganga hayawezi yakatusaidia, zaidi ya yote yanafanyaje? Hebu mpigie Yesu makofi katika jina la Yesu. Sikiliza mstari wa mwisho wa 5, anasema, je, baba zenu wako wapi? Anauliza, je, baba zenu wako wapi? Nikikuuliza unajua alipoko? Tunabaki tu tuonane mbinguni. Nani kakwambia? Bwana Yesu asifiwe. Na si wachungaji tu tunaonea huruma. Tuonane milele. Uonane na nani? Bwana Yesu asifiwe. Ninachojua tukifika mbinguni tunakuwa sura hii. Alafu tunakaa ndani ya nani? Ya Yesu. Usomaki Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Wote waliompokea Yesu watakaa ndani ya Kristo, waliokufa katika Kristo. Yaani wote tunakaa ndani ya mtu huyu ambaye ni nani? Manake ukiwa hujatenda mema unakuwa nje ya nani? Sasa eti tuonane, uonane na nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale ni wewe na Mungu wako. Bwana asifiwe. Anasema, je, baba zenu wako wapi? Nao manabii je, wanaishi milele? Hata mimi unaoniona nitakufa. Bwana asifiwe. Na wewe unaonitazama utakufa, lakini tukifika kule lazima utanikumbuka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kijana alikuwa anasema ilibaki dakika moja tu ni muamini. Yaani nilikuwa nataka kama namwamini hivi, lakini kama siamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ana umri mdogo, anawezaje kuniambia vitu hivi? Yeye anajua nini? Mimi nimezaliwa 91. Nimezaliwa sijui 30 nini, wakoka tangia nini? Ananiambia nini huyu mtoto? Sikia, sio mimi. Tukutane.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Walikuwa watumishi wengi wakubwa hawapo leo. Walikuwepo wachawi wakubwa hawapo leo.
Tumebaki sisi bado tunang'ang'ana. Mwambie mwenzako acha bwana. Mwambie mwenzako acha. Anasema nirudieni mimi. Tena anaitwa Bwana wa majeshi. Hebu sema Bwana wa majeshi. Sema Bwana wa majeshi. Sema Bwana wa majeshi. Simama kwa miguu yako. Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi. Anaitwa Bwana wa nini? Manake yeye ana nini? Ana nini? Ana majeshi. Sema majeshi.
Majeshi.
Sikia, wakati Petro amechukua upanga wake akamkata yule ambaye alikuwa amekuja kumshika Yesu sikio. Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako. Au unadhani ya kwamba nashindwa kuagiza malaika elfu nyingi kutoka mbinguni waje hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wako ni Mungu wa nini? Wa majeshi. Anasema nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Tumrudie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako tumrudie Bwana. Mwambie acha hicho kiburi cha huo uchawi, hauna kazi. Mwambie acha kiburi cha hiyo dhambi. Tumrudie Bwana. Funika macho yako. Tumrudie Bwana. Baba, katika jina la Yesu, funika macho yako. Ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya uaminifu wako na neno lako. Baba, umenituma kuambia watoto wako wakurudie. Nami Bwana nimesema nao. Ninaomba mioyo yao iwe tayari kukurudia wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea mioyo yao Bwana iwe na utayari wa kurudi kwako kwa jina la Yesu. Shetani uliokamata masikio yao na ufahamu wao ili
Kuondolea ile sauti na kuondolea ile hatua, ninaombea miguu yao iwe na utayari wa kurudi kwa Bwana katika jina la Yesu.
Hebu hapo ulipo umefunika macho yako, unatamani kurudi kwa Bwana, unatamani urudi kwa Bwana. Unajua kabisa kama ulienda kwa mganga, manake nafsi yako umeiacha kwa mganga. Biblia inasema kwamba ilipo hazina yako
Ndipo na moyo wako utakapokuwa. Ndipo na moyo wako utakapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ilipo hazina yako ndipo na moyo wako ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Funika tu macho yako, usiogope. Anasema ilipo hazina yako ndipo na moyo wako. Kwa hiyo kuna watu tumepeleka hazina zetu kwa waganga, kuna watu tumepeleka hazina zetu kwa wachawi, kuna watu watoto wetu tuliwapeleka kwa wachawi, kuna watu tulipeleka mali zetu kwa wachawi. Vitovu vya watoto wako ulipeleka wapi? Kwa hiyo unatamani kurudi kwa Yesu. Pengine kuna dhambi ambayo ulikuwa unaifanya ikakutenga mbali na Mungu, ikakufarakanisha na Mungu. Unatamani urudi kwa Bwana. Kurudi kwa Bwana kuna namna nyingi. Ulikuwa una kipawa na karama kubwa sana, ulikuwa unatamani umtumikie Mungu, lakini kipawa kimepotea. Unatamani kurudi kwa Bwana kurejeshee. Nyosha mkono wako juu. Rabo shanda raba koria wusiki. Usiogope, hata kama kila siku utakuwa unapita hapa, usiogope. Rabo shanda, unatamani kurudi kwa Bwana. Sante Roho Mtakatifu, kwako ni mwema. Basi hebu chukua hatua kama wale wakoma. Kimbia hapa mbele mara moja. Kuja ukikimbia, kimbia, kimbia mara moja. Sogea mbele ulionyosha mkono wako, sogea tu. Sogea tu kwa Yesu, usianze kujiuliza tena. Ukianza kujiuliza ndo wale wale sasa. Umenyosha mkono, ni kilichokufanya ukanyosha ni Mungu mwenyewe, wala sio kwa uwezo wako. Karabashanda rabaku. Umenyosha mkono, sogea mbele. Kimbia tu kwa Yesu, chukua hatua. Yaani sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona mtu yuko stendi? Hebu niangalie. Mtu yuko stendi, alafu gari hilo hapo limekuja limefungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kaambiwa wanaotaka kusafiri, umekaa stendi kwa ajili ya kusafiri. Bwana asifiwe. Alafu gari likaja likafungua mlango, jamani, wanaosafiri twende. Wewe ukabaki huko. Bwana Yesu asifiwe. Utaachwa au utaachwa? Hebu kimbia mara moja, kimbia mara moja. Naomba tuzunguke hivi, zunguka tu madhabahu. Karabashanda rabakuria mantala basiki. Yupo Mungu kwa ajili yako. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uaminifu wako. Kijana, unataka kurudi kwa Yesu, wewe mwenyewe moyo wako na kushuhudia umefanya mambo mengi yamekutenga mbali na Mungu wako. Rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu. Narudi, narudi, narudi Yesu. Naomba tuwapange majeshi wazunguke hivi na kule. Narudi Yesu nipoke. Baba narudi, narudi. Tuimbe wote. Narudi Yesu nipoke. Baba narudi, narudi, narudi. Baba nipoke. Yesu narudi, funika macho yako, inua mikono yako juu, alafu imba kwa imani. Narudi Baba nipoke. Yesu narudi, narudi. Imba kwa imani. Narudi Baba yangu, Baba Narudi Bwana, nipoke Yesu, narudi, narudi Baba yangu, Baba nipo, Yesu nipokee, narudi Yesu, Baba yangu, Bani. Inua mikono yako juu. Kara washandarabakuria. Bado kuna watu wanajisikia, unasikia ndani yako kurudi kwa Bwana, lakini unasikia ndani yako kusita. Biblia inasema mtasita sita mpaka lini? Hebu kama umebaki huko na unasikia kusita, kimbia, njoo huko tu kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ambaye atamuona baba yake ambaye hajamuona siku nyingi, amerudi alafu akaacha kumkimbilia? Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mashaka ndani yako, njoo kwa Yesu. Hawa watoto mnaweza mkawaona kwa nini wanakuja kila siku, lakini ndo wanarudi kwa Bwana hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba turudie kuimba hii nyimbo tena kwa imani. Narudi, narudi, Bwana nipo. Ongeza sauti, ongeza sauti watoto. Narudi, narudi, Baba nipoke, Baba narudi, ongeza sauti yako. Narudi, Baba nipoke. Inua mikono yako, sema ee Yesu, ninarudi kwako kama mwana mpotevu, kama mwana mpotevu, kama mwana mpotevu. Ee Yesu, uko nje nimekutana na mateso, nimekutana na manyanyaso, nimekutana na matapeli, lakini leo ninarudi kwako, ninarudi kwako, ninarudi kwako, ninarudi kwako. Mimi binafsi ninarudi kwako. Fungua mdomo wako, kuna watu wasemi ni bure kama usemi hiyo. Narudi kwako, narudi kwako, narudi kwako. Naomba unipokee, naomba unipokee, naomba unipokee, naomba unipokee. Nimekimbilia madhabahuni yako, nimekimbilia madhabahu yako, nimekimbilia madhabahuni pako, maana wewe ulisema heri wale ambao wanamfanya Bwana kuwa tumaini lao. Ee Yesu, siku ya leo nimekufanya kuwa tumaini langu. Nimerudi kwako, nimerudi kwako. Nipokee, nipokee. Vua nguo zangu zilizo chafu, nivike mavazi mapya kwa jina la Yesu, kama ulivyomwambia Yoshua ya kwamba nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvisha vazi lenye thamani. Ee Yesu, nivue mavazi machafu, nivue mavazi machafu na univike mavazi ya thamani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Siku ya leo ninakukiri wewe, ewe Yesu uliyekufa msalabani ukafufuka katika wafu. Ninakuamini leo ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uyatawale maisha yangu, utawale na moyo wangu kwa jina la Yesu.
Baba, naomba uje uombe na watumishi wa Bwana. Kwa jina la Yesu. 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 Ee Yesu, pokea maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yatakapotajwa majina, jina langu likawepo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunipokea. Amen.
Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, kule mbinguni wanafurahi kwa ajili ya mtu mmoja anapotubu. Ninaona iko furaha kubwa kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amechukua maamuzi sahihi kwa ajili ya safari ya maisha yake. Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naituma nguvu yako ikaanze kupita sahihi, ikapite katikati ya moyo wa mtoto wako. Bwana, wengine wamekuja mahali hapa, lakini kuna falme za giza zimefunga maisha yao. Kwa Mungu kwa ajili ya kuwafuta.
Ona tena. Hizo dhambi hutaziona tena.
Yesu, angalia mtoto wako, na achilia damu yako ya thamani ikapite juu yake kwa damu ya Kristo aliye hai tangu leo.
Uwe huru sasa katika jina la Yesu.
Moyo wako upokee amani na yale mateso hutayaona tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Arabashandarabako. Pokea uwezo.
Sante mfalme wa falme, katika damu ya thamani ya Yesu Kristo. Rudi, rudi, rudi. Damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu unapita, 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 katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uweza wa Mungu usiopimika kwa damu ya Kristo aliye hai. Roho ya madeni, roho ya madeni iliyokamata mwanamke huyu ambaye yuko katika viwanja hivi, roho ya madeni ninakukamata, roho ya madeni achia kwa damu ya Kristo aliye hai.
Funguka, uwe huru kwa damu ya Yesu.
Ninatuma uweza wa Bwana, natuma nguvu za Mungu zisizopimika zikapite sahi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Neema ya Mungu iwe juu yako. Neema ya Mungu iwe juu yako. Pokea uzima, pokea uzima, pokea kuinuliwa. Shida yoyote imeondolewa juu yako.
Nisikilize, nisikilize.
Pokea neema na wokovu kwa jina la Yesu.
Kuna watu watatu hapa wana shida, mioyo yao inauma sana, mioyo yao inauma sana.
Kati
Sielewi kwa ajili mioyo yao inauma namna hii. Kama moyo wako unauma sana, hebu sogea hapa mbele, nataka niombe na wewe, Mungu aachilie amani katika moyo wako. Mioyo yao inauma sana, mioyo yao inauma sana.
ya moto ukapita
Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, panda hapa juu.
kila mahali,
Wale watu watatu mioyo yao inauma sana, natamani niombe nao, Mungu awafungue, Mungu awafungue.
moto ukapita kila mahali,
Huyu ni wa kwanza, huyu ni wa kwanza.
mahali
Kuna mwingine ni mdada, ana watoto kama sio watatu, ni mdogo mdogo hivi
Kwa damu ya Yesu.
moto ndio kwenye tumbo, kwenye tumbo,
nimeonyeshwa. Naomba awai haraka. Ndio huyu watatu namsubiri, watatu namsubiri.
Fire you.
kwenye tumbo, kwenye tumbo,
Kuna kitu kinafanyika katika jina la Yesu.
Hiyo miungu
Watu wa mlima huu mnazika watu wanatembea, mnazika watu wanatembea.
unapita
Kamata kifua chako, funika macho. Rabo si Yesu Kristo aliye hai,
kila mahali, huwezi kuvumilia moto, kila madhabahu zilizokutesa kwa jina la Yesu
Yesu Kristo aliye
akafanikiwa Mungu kwenye maisha
nalizifungua kila moto kwa damu.
hai. Namleta mtoto wako huyu, e Bwana.
yake.
Hii roho iliingia wakati amefika kwenye msiba mahali, watu wakamchomekea hii roho.
By fire. Afanikiwe
Sema katika Isaya ya kwamba ulikuja kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao.
Kwenye mwili, kwenye mahali ni moto, ndio, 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 hakuna kutulia, hakuna kutulia, hakuna kutulia, hakuna kutulia.
Natangaza amani juu yako. Yale machozi, ninaona kuna maumivu
huru katika
Moto, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, katika jina la Yesu,
juu ya maisha yako. Kazi kubwa kudhulumiwa.
roho ya shetani itakaa ndani yako.
kwa damu ya mwana kondoo
Unafanya kazi wewe, wengine wakula hela.
Roho ya shetani itakaa ndani yako.
wanadamu hai, damu ya Yesu ikapite,
1, 2,
Rimaisi Yesu jemedari uliye hai.
damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite
4, 5,
Usipomtetea mtoto wako, nani anaweza kumtetea?
katika jina la Yesu.
7.
Damu
Yesu kamtetee tangu siku ya leo katika jina la Yesu.
wanadamu, ya Yesu ikapite katika jina la Yesu,
Shetani
Fuatilia maisha yake kuanzia leo.
wanadamu hai.
Ule uchungu uliokalia moyo wake, ninatuma damu yako ikapite tangu siku ya leo.
hawatakutumia tena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kaondoe maumivu yaliyokalia moyo wake tangu leo, apokee amani kutoka kwako katika jina la Yesu.
Achia damu ya Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, wale waliosema huyu si wa kuishi maisha ya maana, hata kama ameolewa hataishi maisha ya maana.
Hautateseka tena na magonjwa. Hautateseka tena na magonjwa. 1, 2, 5, 6, 7.
Kwa nini nyinyi mliondoa hicho kitu?
Umepona katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya mtumishi wako huyu.
Mnaiba leso. Kwa nini mliiba leso?
Kwa damu ya Yesu.
Kwa nini mliiba leso?
Kwa damu ya Yesu.
Mlitaka kumzika.
Nguvu za Mungu ziko juu yako.
Mlitaka kumzika.
Nguvu za Mungu ziko juu yako. Pokea uzima wako.
Hazikwi mtu hapa.
Nenda kafanikiwe katika jina la Yesu.
Hazikwi. Hazikwi. Ndio. Hazikwi kwa jina la Yesu.
Asante Mungu kwa ajili ya wokovu ambao
Wewe roho kamili. Haya, sasa imefika. Panda wake haraka.
ninakushukuru wewe. Wewe ni mwema.
Wewe ulitumwa ukamate moyo.
Wewe ni mwema.
Anza kuachia haraka. Na hesabu mwisho tatu umeshuka kwenye Moyo wako.
Wewe ni mwema. Uchawi unaangamia, uchawi unaangamia, uchawi unaangamia, uchawi unaangamia.
Naona amani inashuka kwenye moyo wako.
Moja, pili, wanapigwa, wanaachia, wanaachia uchumi wako, wanaachia familia yako, wanaachia, wanaachia, wanaachia.
Ninaona amani inashuka kwenye moyo wako. Yesu, ninaomba nyumba ya mwanamke huyu iwe nyumba ya kimbilio. Waliomdharau wasimdharau tena.
Nasema wanaachia, nasema wanaachia.
Katika jina la Yesu.
Hawatakaa, hawatakaa.
Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Hayo mamizimu ya kai, hayo mamizimu ya kai, hayo mamizimu ya kai.
Kwa damu ya Kristo aliye hai. Roho ya jeneza.
Toka shetani, toka, achia haraka, achia haraka, achia, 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 toka, toka haraka, achia tumbo lake, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo.
Roho ya jeneza. Roho ya jeneza. Mmetengeneza jeneza ya nini?
Hayo magonjwa ninayakemea kwa moto.
Mmetengeneza jeneza ya nini? Mmetengeneza jeneza ya nini? Mmetuma magonjwa ya mara kwa mara, mwanamke huyu hana amani. Kamate kwenye tumbo lake, kuna vitu vinakatika. Yeye ni wa kuugua tu. Ramosi.
Uwe huru.
Ramosi. Kuna nguvu ya Mungu inapita kwako mama. Kaa sawa sawa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu. Narudisha jina lako. Njoo. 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 Kwa haraka. Kimbia kule mahali ambako kimbia, ongeza mwendo haraka. Kimbia. Ongeza mwendo, ongeza mwendo. Ndio, njoo hapa jukwaani nakutaka uje hapa. Hii sura sio ya mwanamke huyu, naifahamu sura yake. Katika jina la Yesu. Sura ije haraka, sura ije haraka, sura ije haraka. Katika jina la Yesu. Natuma uwezo wa Mungu tangu siku ya leo. Na kamata ile jeneza na lichoma kwa moto kwa damu ya Kristo. Roho ya magonjwa ambayo inatesa maisha yako na familia yako, kila unachoweka hakikai, tangu leo naibomoa hiyo roho kwa jina la Yesu. Funguka ukawekwa huru kwa damu ya Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Piga makofi mengi kwa Kristo. Sema amen. Kwa damu ya Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kuna mtu juzi juzi ameota anakula nyama. Anakula nyama, ameota anakula nyama. Kamata tumbo lako, nataka niombe kule kule uliko. Damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mtindo wa kulishwa nyama za watu. Zile nyama kumbe zinachukua nyota yako. Vitu vinaanza kuwa havikai. Kamata tumbo lako, kuna vitu Mungu anataka kufanya katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatuma nguvu yako ikapite sahihi. Natuma nguvu yako ikapite sahihi. Natuma nguvu yako ikapite sahihi. Natuma nguvu yako ikapite sahihi. Mahali ameshika mtumishi wako, kuna utawala wa giza ambao ulitumwa kwa mtindo wa vyakula. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Niletee huyo dada huyo hapo. Huyo hapo. Njoo, njoo, kuna vitu vinaondoka. Njoo, kuna vitu vinakatika. Vimezuia mambo yako makubwa sana. Vimezuia maisha yako. Yako mambo wamefanya. Ndio leo ndio siku ya yeye kufunguliwa. Ria mika misaika. Kwa nini mmemuonea? Haya haraka. Na hesabu mwisho tatu mmeshamwachia. Tena nataka arudi hapa. Si tuko na mtu hapa, nafikiri yuko mtu kumbe hayupo yeye mwenyewe. Moja, mbili, tatu. Haya. Toka. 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 Mikono juu. Toka haraka. Anza kumwachia, anza kumwachia haraka. Anza kumwachia, anza kumwachia hivyo hivyo. Anza kumwachia. Haya, toka. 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 Toka.
Jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Toka. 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 Kuna nguvu ya Mungu inapita hapo. Kuna vitu vinaondolewa. Na chana hiyo sana. Na chana hiyo sana. Na chana hiyo sana. Na chana hiyo sana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na chana hiyo sana. Na chana hiyo sana.
Jina la Yesu.
Na chana hiyo sana. Na chana hiyo sana. Risa. Na chana hiyo sana kwa jina la Yesu. Mkamate kwenye tumbo, kuna sumu inatoka. Kuna sumu inatoka. Wewe mama njoo, njoo, njoo. Njoo. Kuna sumu inatoka. Si umekamata tumbo au umekamata saa? Njoo, njoo. Wana kazi ya kuchukua vitu vyako tu. Ramosi. Rabosaya. My God, Jesus. Asingekuwa na hali hii. Asingekuwa na hali hii. Adui una kazi ya kumtesa mwanamke huyu.
Kila siku mnajifanya mnamlisha vitu, kumbe mnamvua heshima yake. Mnamvua heshima yake. Vitu havikai nyumbani. Vitu havikai nyumbani. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninaona kuna nguo ilipotea, watu wakachukua, kumbe wamepeleka kwenye pango mahali. Naiona risa, naiona. Ndio na hesabu mwisho tatu. Ninyi mliozika maisha yake kama ile nguo mlivyofunika na jiwe. Na hesabu mwisho tatu wamesharudi hapa. 1, 2, wai haraka, wai haraka, mtumishi wa Bwana. Wewe sio kuteseka, vichomi na magonjwa ya mara kwa mara. Familia yako imekuwa haina amani. Baada ya mwaka mmoja unazika, mwaka mwingine unazika. Aisia migaishi. Kuna moto unapita, kuna moto unapita, vitu fulani vinachomwa. Kuna watu walitabiri uparalyze. Hakuna kuparalyze hapa. Hakuna kuparalyze hapa. Hebu mkamate tumbo lake tumalize mchezo. Hakuna kuparalyze. Hakuna kuparalyze. Sio aende chini. Hakuna kuparalyze. Kuna vitu vinaanza kukatika. Ehe, umeona eh? Moto umeshapita. We chini mauti. Chini mauti. Chini mauti. Na hesabu isho tatu umeshaondoka. 1, 2, 3. Haya, toka. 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 Kwa jina la Yesu. Tangu leo. Tangu leo. Tangu leo. Tangu leo. Pelekeni taratibu pale. Muombe, kuna roho ya mauti ilikuwa imekamata. Futeni roho ya mauti. Mkokoteni tu. Hamwezi kumbeba mzito. Damu ya Yesu. Amebaki dada mmoja ana shida, wakimposa wanaondoka jumla. Wakimposa wanaondoka jumla. Kuna kinyesi fulani kilichukuliwa akapakaliwa uso, kwamba kwenye hii familia hakuna anayevaa shera, na yuko hapa haitaka kuondoka. Tamani niombe na yeye Mungu amfungue, ilikuwa kuna baraka tele kwa ajili yake. Na muombe huyo dada aje haraka. Tena yuko hapa ananisikia. Wai haraka. Ukiona aibu ndio biashara imeisha. Inua mkono wako namna hii. Ulisogea hapa mbele, inua mkono wako namna hii. Mkutano wote, inua mkono wako namna hii. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kamata tumbo lako. Sema Bwana Yesu. Kwa sauti sema Bwana Yesu, ninakupenda kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo umetabiri ya kwamba natengana, natengana na maovu, natengana na magonjwa, natengana na mikosi, natengana na balaa. Kuanzia leo kila vifungo vilivyotesa maisha yangu kwa jina la Yesu ninavikata, ninavikata. Ongea kwa imani, ninavikata kwa jina la Yesu. Kila uchawi niliolishwa bila mimi kujua, kuanzia leo, kuanzia leo, huo uchawi hauna kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walioiba nyota yangu wakafanyia kazi, mimi nikateseka, siku ya leo narudishiwa, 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 narudishiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakupenda kwa sababu upo. Ninakupenda kwa sababu upo. Yes. Ninakupenda kwa sababu upo. Ninakamata ile mganga aliyechukua jina la kwaya, jina la kwaya na wanakwaya wa mahali hapa. Nakamata ile mganga ambaye amechukua majina ya wanakwaya wa mahali hapa ili wasiimbe.
Ria misia bigayas. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia moto kwenye mkoba wake. Naachilia mkoba kwenye mkoba wake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkoba ukadake moto. Mkoba ukadake moto. Mkoba ukadake moto kwa jina la Yesu. Rimandarabosaka. Moto ukawake. Moto ukawake. Nachomoa majina ya wanakwaya. Nachomoa majina ya wanakwaya. Kuna wengine wako katikati ya eneo hili wamekata tamaa kuimba, nami ninakamata hiyo ngome, ninaipiga kwa jina la Yesu. Nikamaigaya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo, nenda kawabariki watu hawa. Yale mambo ambayo walikuwa hawayaoni, adui alizika maisha yao, wawe na maisha mapya kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Aliyebaki ni mwanamke mmoja. Ukiona aibu, shauri yako. Wakati yuko kwenye viwanja hivi ana amani, ila akikanyaga nyumbani kwake hana amani. Wakati yuko kwenye viwanja hivi ana amani, ila akikanyaga tu nyumbani kwake hana amani. Naomba awai haraka niombe na yeye. Aje haraka niombe na yeye. Sawa. Walimtenga yeye na ardhi ya pale, hakuna kitu kitakaa. Wamechukua vingi sana vya mwanamke huyu, asingekuwa na hali hii. Rimando rabosa. Kaa sawa sawa, kuna nguvu ya Mungu inakuhudumia. Anajua umemtumikia Mungu kwa muda mrefu sana. Wamekutafuta, kuna siku kulikuwa natakiwa itokee ajali ya pikipiki ufe tu. Wewe ulikuwa wakufa. Risa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nakamata ule mtandao wa kuzimu ambao umeshikilia jina la mwanamke huyu. Umeshikilia jina la mwanamke huyu. Haya, haraka kwa jina la Yesu. Nyinyi mliomtenga mwanamke huyu na nyumba yake, ninawakamata na kuwapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nawakamata na kuwapiga kwa jina la Yesu. Tangu siku ya leo, tangu siku ya leo, wewe ardhi ambaye umemtenga mwanamke huyu na nyumba yake, unakwenda kuachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ile amani ambayo ilikuwa inapotea unapoingia nyumbani mwako, hiyo amani tunairudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea amani na kupitia maeneo yale ukaone vipawa na huduma yako ikikua. Siku moja waliokucheka wasikucheke tena, waliokusema wasikuseme tena, kwa jina la Yesu. Sema amen. Inua mkono wako na nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo, siku njema iliyokubalika machoni pako. Ninakubariki na kulitukuza jina lako. Bariki mtumishi wako ambaye amesimama kwa ajili ya kunena siri za ufalme wako katika jina la Yesu. Sema amen. Piga makofi. Kesho saa 3 tuna semina hapo. Naomba uwahi mapema. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wako watu hapo wana shida kubwa kabisa, nashindwa kusema huko. Yaani ningefumua inaonekana mimi nakuaibisha. Wana shida kubwa hapa. Tena wengine mmebaki hapa, mna shida. Basi.
Alpha and Omega Glory to God Ministry. Tembelea chaneli yetu ya YouTube. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Mungu wetu habadiliki.